Gilly Bonny Online TV.
Najua kuna watu wanapita pita kwenye viambaza. Leo imetoka kulalamika, wanalalamika kutwa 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 kucha, asubuhi wanalalamika, mchana wanalalamika, jioni wao kulalamika tu kulalamika. Wanalalamika huko, wanapita kwenye viambaza, wanakwenda kwenye kuombea viwanja vya mazoezi, wanakwenda kwenye viambaza vya hoteli. Tunazo taarifa zao, alafu mtu anafanya hivyo tunamheshimu sana. Hata kuprove nini? Si hatusemi, tunaacha, tunahangaika. Huwezi kuhangaika na watu wafanya uchale. Unahangaika nini? Sisi tunazungumzia ligi ya mabingwa, tuanze kucomplain kushindana na watu. Mara leo kila mwandishi bwana, naomba uzungumzie habari ya press ya Yanga. Inanihusu nini? Mimi nazungumzia habari ya Simba na Ahli. Nizungumzia habari ya kulalamika lalamika, si uamuzi tutasusa. Na si uamuzi unatisha sisi, kesho tusiposhinda tunajitoa. La, wewe timu ya juzi mbona unaongoza ligi? Mbona ukusema hayo? Unasema hayo baada ya kwamba unaona wanaume wako hapa. Ulivyokuwa unaongoza ligi? Afu kila Morrison akifunga shida. Kesho tunamwomba Morrison baada ya sasa hivi asifunge. Basi atawachia kina Kagere asifunge. Basi akifunga tu siku ya pili press. Akifunga tu siku ya pili press. Haiwezekani mpira ukaendeshwa kulalamika lalamika. Haiwezekani. Niwapongeze sana TFF, bodi ya ligi, serikali kwa kusimamia nidhamu ya mchezo wa mpira wa miguu ndani na nje ya uwanja. Wanatoa support, ligi inachezwa, hakuna yani wewe hivi jamani, nani anajua habari ya goli kona? Mnaikumbuka ile goli kona? Mnakumbuka zile penalti za ujanja ujanja? Nani alalamika? Si unakaa tu. Timu kubwa ukishafikia ukubwa kama wa Simba hivi, unacheza ma Champions League na Al Ahly, huwezi kuhangaika na kulalamika. Yaani mimi hapa nikashavuka, Simba ishavuka. Complain about unalalamika na Mbeya City. Ah! Sina lalamika. Mbeya City. Wao piga goli tano refa zote atakataa. Eh? Mbeya City wanakuja na upiga tano atakataa refa. Magoli mnakosa wenyewe, nyie na kipa. Leo mnakuja kutulalamikia. Cheni bwana. Huo ukubwa wenu uko wapi? Kila siku complain na TFF, kila siku complain na bodi ya ligi, kila siku complain na marefa, kila kukicha. Wakiongoza ligi wao wanajua. Wao wanajua. Wakiongoza ligi tu wao wanajua. Sapong kiboko, si nani kiboko. Wakiona wanaume tu wanakuja. Kudadadeki. Chini bwana. Wao juzi staff wetu wamekwenda kwenye klabu moja, sitaki kuitaja jina, naomba niseme hii muisikie vizuri. Staff wetu wa club amekwenda kwenye hoteli, amekwenda kwenye club moja maarufu hapa mjini. Kiongozi mwandamizi wa klabu yao kenda anawafanyia booking ya uwanja wa mazoezi. Tumekaa kimya, tunajua toka juzi, hatusemi, tunaona tapatapa tu, na kwa ushahidi hatuhangaiki sisi. Sisi hayo tushavuka. Huku mnasema nyinyi mnadhulumiwa, huku nyinyi mnapita kwenye viwambaza mnafanya haya, unafanya wale nani booking hivyo. Waarabu wajinga, yaani Waarabu wakusubiri wewe golo wafanye booking ya hoteli au ya kiwanja cha mazoezi. Waarabu wale Waarabu, acheni hizi, tucheze mpira, tucheze mpira. Mpira kulalamika lalamika ushapitwa na wakati, na sisi tunaamini vitisho vilivyotolewa leo kwa waamuzi havitawafanya wabadili msimamo wao wa kusimamia haki na sheria 17 za mchezo. Tunaamini hilo. Hivi vitisho vyao vya leo tunaamini havitawatisha waamuzi, wala wasitishike, wakasimamia sheria 17. Goli goli, offside offside, penalti penalti. Tena wasio na huruma, penalti tatu toa penalti tatu, ndio mpira. Penalti 10 toa 10. Haisemi kwamba penalti baadaye balance utoe mwisho 2, hapana. Akifanya madhambi ndani ya box penalti 10, weka 10. Yes, mnawatisha waamuzi kila kukicha, mnawatisha tu. Hapo mtu huyo huyo anatumika kwenye controversials tu. Unakubali vipi? Hivyo na mimi Simba kila siku kwenye controversial hadi nenda kasema mimi nasemea siku mambo makubwa, nasemea siku policy ya klabu, lakini wewe vitu vya mparanganyiko tu unaambiwa nenda wewe. Wewe mparanganyiko nenda wewe. Na unakubali? Ah, shekhe. Mimi baba tumegombana. Yaani mimi anambia kwenye ujinga ujinga tu ndio ndemie. Kulalamika tu wewe sendi, naambia wewe nenda wewe. He, kila siku wewe tu unaleta ujiongezi shekhe kakaangu. Mbona kwenye mambo ya usajili nini ni mambo yale mazuri mazuri nini?
Unawekwa nyuma kabisa huko Mkululu. Akili bwana. Jamani ndugu zangu nisiwachoshe. Hebu Chiko njoo utuelezee kuhusu namna watu watakavyojipanga na plani yetu. Jamani, ngoja basi Chiko amalize hapa, tutaendelea. Chiko njoo bwana malize.
Kwanza issue ya press ya Jumatatu, Ndimbo akasema hata ile press waandishi hawataingia bila
Anabonyezwa hapa hata ile press ya Jumatatu bila kupima COVID uingie. Press ya kafu ile ya makochi na makapteni wa timu zote mbili za Simba na Ahly. Kwa hiyo nadhani mnachoweza kufanya ni kwenda kupima kuanzia leo na kesho pale. Na kupima ni vitu vizuri, unajua afya yako. Ni vizuri mkapima. Hii haijalishi kwamba kwa ajili ya press. Ni vizuri mtazijua afya zenu. Kwa hiyo mjitahidi mpime. Na vipimo kama nilivyosema ni vya puani na mdomoni. Wacha uoga kaniki, wacha. Sawa? Haya. Haya. Sasa kwanza nimkaribishe Chiko, alafu baadaye nimlete George, baadaye tutakuja kusikiza maswali. Ndio maana nishakwambia nimevuka huko.
Habari za saizi jamani. Kuelekea mchezo wetu na Al Ahly, tumepanga kukutana na mashabiki wale wa Simba ambao wanasherehesha uwanjani, tukimaanisha vikundi ambavyo vinashangilia. Kwa hiyo tunaviomba vikundi vyote ambavyo vina shughuli maalum zinapokuwa hapa katika mechi za ligi, mechi za kimataifa, siku ya Jumapili saa 4:30 tukutane uwanja wa Mkapa pale kuelekea katika Total War Point of No Return.
Haya bana, hao unajua kazi yao ni watendaji. Hawa watu wako kwenye idara yangu, wao kazi yao ni kufanya utendaji. Kwa hiyo mambo yote ya kazi operation wanazifanya wao. Ndio maana hawana maneno mengi, wanakwenda kwenye point. Sawa? Sasa mbona yule hajamuelewa? Kazungumza hivi, Jumapili tutakutana na washabiki Bunju kufanya demonstration ya namna ya kushangilia. Uwanja wa Mkapa? Uwanja wa Mkapa. Mmezoea Bunju complex, mmezoea hapana.
Jamani, habari za leo? Bwana, mimi naitwa George Abdulrahman, nipo kwenye kitengo cha masoko na mawasiliano. Sasa hapa mimi nitazungumza mambo matatu tu. La kwanza, kumekuwa na malalamiko mengi kuhusiana na uuzaji wa tiketi kwenye vituo. Ukienda kama pale Msimbazi, sijui mara aje atapiga simu, sijui mtu yuko mmoja wawili. Safari hii tumejipanga vya kutosha kwenye vituo, kutakuwa na watu wa kutosha. Kwa yale mambo ya msongamano, crowd zote hazitokuwepo. Kwa hiyo niwahakikishie tuna hilo. Lakini pili, kama alivyosema Brother Haji, tutakuwa na roadshow. Kwa hiyo sasa hivi tunawaletea tiketi hadi huko mitaani kwenu mlipo, vituo vyote vya vikubwa tutafika. Roadshow itakuwa inazunguka na wauzaji wa kutosha. Kwa hiyo hiyo ni hakuna tena kisingizio kama alivyosema Haji. Huwezi ukasema kwamba hukupata taarifa, huwezi ukasema kwamba ulishindwa kulipia shilingi 3000 huko ulipo. Hiyo sasa ni tumeirekebisha hilo swala na tunategemea kwamba hiyo capacity itafikika kabla hata ya Jumanne yenyewe. Swala la tatu na la mwisho, niombe ndugu zangu mashabiki, wanachama, tuzingatie procedure za COVID pale uwanjani. CAF wamekuwa very strict na hili, na tusipolizingatia, niwahakikishieni kabisa ndugu zangu kwamba tutaingia kwenye shida kubwa na CAF, na mwisho wa siku tunaweza tukafungiwa kabisa kuwa na mashabiki. Kwa hiyo tuombe ukaaji wa pale, kaa acha siti moja, kaa mwenzako acha siti moja. Tuje pale tuchukue precautions zote pale uwanjani. Watakuwepo watu wa kupima thermometer, watakuwepo watu wa kunawisha mikono, sanitizers. Kwa hiyo jamani, naombeni tuchukue tahadhari, na sana sana nasisitiza tena kwenye sitting plan pale uwanja wa Taifa, naomba watu wakae kila mita moja. Kaa acha kiti, kaa acha kiti. Ni hayo tu, niwashukuru ndugu zangu.
Haya bana. Sasa mimi nimalizie kwa kuwashukuru tena. Utaratibu wetu waandishi ni ule ule. Rabi na Chiko watasimamia namna ya nyinyi waandishi kuweza kuhudhuria na kuripoti. Lakini waombe tena kama mnavyotusupport katika mechi zote, tutatoa ratiba yetu ambayo itaniongoza mimi labda na wenzangu katika club kwenda kwenye radio stations Kwenye TV stations na kwenye taasisi nyingine za habari kuendelea kufanya promotion ya mechi. Najua tuna radio nyingi, najua tuna TV nyingi, na wote mngetamani labda wote niwepo mimi, mngetamani niende huku huku huku. Sasa hiyo inategemea na watu wa masoko hawa, namna wanavyofanya utaratibu wao wa promotion na namna ambavyo watakavyonipangia. Kwa naomba mtupe ushirikiano kuelekea mechi hizi. Naomba wale wote kama Watanzania, kama mlivyofanya wakati ule wa War in Dar, ile creativity sasa naitaka, ile total war hii. Hatujibani sisi Simba, tunao watu wazuri wa graphics, lakini kama tulivyoacha wakati ule wa War in Dar, kuna vijana niliwaona baada ya kutoa ile slogan wakawa wameshaweka.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.